Amegundua kwamba sehemu aliyoshiriki sio sehemu sahihi. Kwa muda gani? Na hilo gari mbona hajalichoma miaka yote? Kwa hiyo yeye hiyo gari amegundua sio gari sahihi, na kule alikokwenda sio kwa mtu sahihi after 4 years. Kweli? Yaani baba GeorDavie achukua nyota yangu mimi Mr. Pimbi. Yeye ni maarufu kuliko mimi Mr. Pimbi. Sasa nyota ya nini? Ana fedha nyingi kuliko mimi Mr. Pimbi. Sasa anatafuta hiyo nyota chafu ya kwangu isiyokuwa na hela, anaitafutia ya kazi gani?
Kwamba nataka nyota ya Pimbi mimi.
Ya nini?
Una muda gani tangu uende kwa nabii mkuu?
Mimi almost miaka 3.
Miaka 3.
Umeona nikishuka mimi? Yes. Umeona mimi nikishuka?
Umegundua nini kimechange kwenye maisha yako?
Tangu nimeenda kwa baba GeorDavie, maisha yangu yanazidi kupanda ngazi.
Kwa hiyo huja drop.
Na washangaa hao wanaosema kwamba wao walidrop nyota zao zikashuka. Mbona mimi baba tangu nimeenda kwake nazidi kung'aa tu, nanenepa. Mpaka juzi baba ananiambia, kijana wangu Mr. Pimbi, mtoto wangu, umenenepa mwanangu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Asante kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yaje mzee baba?
Na kuona
Kama kawaida tunamshukuru Mungu.
bwana, mambo ni mazito mjini sasa hivi. Mbona umecheka?
Naona mji umechangamka.
Mji umechangamka bwana.
Mji umechangamka kweli kweli.
Bwana, kuna watu wamechoma gari huko ndugu yangu.
Wacha wewe.
Familia ile.
Sasa kama wamechoma gari, mbona vingine hawajachoma?
Vitu gani sasa? Vitu gani?
Kwani alipewa gari tu? Alipewa gari peke yake?
Kwani kuna vingine?
Vipo.
Ah, bwana we.
Alipewa jumla taslim, alipewa milioni 6. Alipewa milioni 4 akaongezewa milioni 2.
Ikawa 6.
Milioni 6.
Kwa hiyo sio gari tu, Mercedes Benz.
Sio gari tu, alipewa na fedha.
Okay.
Sasa ibidi arudishe fedha au achome pia fedha.
Okay.
Kwa sababu lile gari wewe umeona linakufanya wewe mambo yako yasiende ulilopewa. Sasa sio gari peke yake, umepewa gari na fedha. Sasa zile fedha ziko wapi? Sisi watoto wa nabii Dr. GeorDavie tunataka hiyo gari. Tunataka amini, sisi watoto wa nabii Dr. GeorDavie tunataka achome na hiyo fedha.
Okay.
Kama sio kuchoma hiyo fedha, aturudishie. Wewe usibague hiki cha kuchoma, hiki siwezi kuchoma.
Kwani mwamba kabagua?
Hey, umepewa gari, umepewa na fedha taslim milioni 6. Choma gari na fedha tukuone sasa. Yale maamuzi aliyoyafanya ni maamuzi sahihi?
Anasema kwamba amegundua sehemu aliyoshiriki sio sahihi.
Baada ya muda gani? Yaani hilo baada ya amegundua kwamba sehemu aliyoshiriki sio sehemu sahihi. Kwa muda gani? Na hilo gari mbona hajalichoma miaka yote? Kwa hiyo yeye hiyo gari amegundua sio gari sahihi, na kule alikokwenda sio kwa mtu sahihi after 4 years. Kweli? Alafu ngoja na wewe nikuulize swali jepesi tu. Ukigundua kitu ulichopewa sio sahihi, labda ni cha shetani, hatua ya kwanza ni ipi?
Hatua ya kwanza ni kukitakasa, yani kukifanyia maombi.
Amefanya yeye kachoma. Sasa tunajiuliza, Mungu anasemaje? Mungu anasemaje juu ukigundua kwamba hiki kitu ni cha shetani, ama ukigundua hiki kitu
Kama kina makando kando hivi.
kina makando kando, Mungu anasemaje? Ni kukitakasa. Kwa hiyo sisi tulitegemea sasa kama kweli dhamira yake ni ya kweli, maka tusimjaji kwanza, tuzungumze sasa kwenye dini hiyo hiyo. Kama kweli dhamira yake ni ya kweli, mimi hapa nilitarajia kumuona kwa baadhi ya viongozi wa dini ambao yeye anawaamini. Sasa ameshindwa kumwamini nabii Dr. GeorDavie. Kwa baadhi ya viongozi wa dini ambao yeye anawaamini, wakaiombee gari, wamuombee na yeye, na zile fedha azipeleke zikaombewe. Baada ya pale, ukiona sasa hiyo gari huwezi kuitumia, Mungu anasemaje? Gawa, wape watu wenye uhitaji. Wewe si una uhitaji? Na kwanza vizuri, rudisha kwa mwenye nalo aliyekupatia kile kitu.
Rudisha kwamba ulinipatia gari, nashukuru.
Kwamba nimegundua baadhi ya vitu naona sio haviko sawa.
Nimegundua yes, bana gari yako hii hapa, fedha zako milioni 6 ulizonipa hizi hapa, asante, ondoka zako.
Okay.
Mimi nachokiona, unajua baba yetu Nabii Dr. GeorDavie, labda nikwambie wewe kitu usichokijua, ana vita kubwa
Ipo kwa watu,
ipo. Kuna watu wamekaa cabinet, wamekaa kwenye parliament yao, wanatengeneza vita dhidi ya baba yetu Nabii Dr.
ina rotate huko.
GeorDavie. Awali wakati baba anaanza kutoa fedha, baba ameanza muda mrefu. Wakati baba anaanza kutoa fedha, kwanza alianza kutoa magari, watu wakasema hatachukua mwaka, miezi 6 tumpeni huyo, hayo magari hatogawa tena. Baba ameendelea kugawa magari back to back bila kuchoka, tena magari yenye thamani. Wakakaa wakasema huyu mbona hachoki? Wakasema, wakahamia, hizi fedha anazotoa zina mwisho wake, zitaisha tu, hawezi kuwa na hela za kutoa huyu miaka miwili mitatu. Baba ameendelea kutoa fedha, ameendelea kumimina fedha. Alafu anavyotoa fedha na kumimina fedha kwa watu na kuwabariki watu pesa pamoja na magari, sio kwamba anaishiwa.
Oh.
Baba ameendelea kuto kuishiwa, anaendelea kutoa. Sasa baada ya kukaa wakagundua kwamba sasa haishiwi, anaendelea kutoa magari pamoja na fedha, wakaanza kucreate vitu tofauti. Wakaanza baba Nabii Dr. GeorDavie ni Freemason.
Freemason huyo.
Huyo ni Freemason, hela za kifreemason, magari ya kifreemason.
Nakumbuka alimuita mzee wa briefcase, sio mzee sahihi.
Baba akaendelea kuwabariki vijana wake na jamii inayomzunguka. Wakahama wakaanza kusema zile fedha ni za kichawi, ukipewa unaitwa, unachukuliwa nyota, sijui unafanyaje. Jamani, hapa kwenye nyota mimi ndo napopataka. Hata huyu msanii wenu wa nyimbo za Injili amepazungumzia kwenye nyota.
Kwenye nyota.
Hapa kwenye nyota mimi ndo napataka. Jamani, nyota ya Goodluck Gozbert na nyota ya baba yetu Nabii Mkuu GeorDavie, ipi iko juu?
Ati?
Baba GeorDavie ameanza kuwa maarufu, inawezekana Goodluck Gozbert hajazaliwa. Baba ameanza kuwa famous huko miaka ya nyuma 99 huko kurudi nyuma huko ni maarufu. Na baba fedha hajashika leo, ameshika miaka hiyo ya nyuma. Sasa kama ni umaarufu, yeye ni maarufu kuliko yeye. Kama ni fedha, ana fedha kuliko yeye. Sasa hebu niambie, yeye baba ana umaarufu mkubwa kuliko huyu tunayemzungumzia. Ana fedha nyingi sana za kupindukia kuliko huyu tunayemzungumzia.
Mzee wa mgambo.
Haya, anatafuta nyota gani kwa huyu mtu? Yaani wewe mtu unamzidi umaarufu, unamzidi fedha, wewe unatafuta kitu gani? Kuna mtu ambaye katika maisha yake ya sanaa amekuwa juu tu miaka yote.
Eh?
Kuna mtu katika maisha yake ya sanaa amekuwa juu bila kuanguka.
Zungu.
Ulipewa gari, ulishawahi kurudi kushukuru? Ushawahi kumuona anawahi kurudi kushukuru?
Anasema
Baada ya kupewa gari, ushawahi kusikia ameenda kule kwa baba kushukuru?
kwamba baba asante, naendelea vizuri.
Ushawahi? Unaona na hiyo ni sawa.
Anasema kwamba amegundua kwamba kulingana na Mungu anayemwamini yeye, amegundua kwamba vitu hivi madhabahu aliyoshiriki sio madhabahu sahihi.
Sasa ukigundua madhabahu ulioshiriki sio sahihi, zipo hatua za kuchukua kidini, sio hizi alizochukua. Hizi alizochukua ni wazi ana dhamira nyingine kabisa, ama huenda huwezi jua kuna watu nyuma yake wamemsukuma kufanya haya kwa ajili ya kumchafua baba yetu Dr. GeorDavie. Yote ni mambo ambayo yanawezekana, sababu baba ana vita kubwa.
Sawa. Natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwako Mr. Pimbi.
Naam,
Una muda gani tangu uende kwa nabii mkuu?
mimi almost miaka 3 umeona nikishuka mimi?
Miaka 3.
Yes, umeona mimi nikishuka
Umegundua nini kimechange kwenye maisha yako?
tangu nimeenda kwa baba GeorDavie, maisha yangu yanazidi kupanda ngazi.
Kwa hiyo huja drop.
Na washangaa hao wanaosema kwamba wao walidrop nyota zao zikashuka. Mbona mimi baba tangu nimeenda kwake nazidi kung'aa tu, nanenepa. Mpaka juzi baba ananiambia, kijana wangu Mr. Pimbi, mtoto wangu, Umenenepa mwanangu. Nikamwambia baba, hizi ni baraka zako. Ulinishika ukaniombea, lakini ukanipa fedha.
Au labda ungepewa gari na wewe tungeona mabadiliko.
Hakuna baba hana huo muda wa kuchukua nyota ya mtu. Ya kazi gani? Yaani baba GeorDavie achukua nyota yangu mimi Mr. Pimbi. Yeye ni maarufu kuliko mimi Mr. Pimbi. Sasa nyota ya nini? Ana fedha nyingi kuliko mimi Mr. Pimbi. Sasa anatafuta hiyo nyota chafu ya kwangu isiyokuwa na hela, anaitafutia ya kazi gani?
Kwamba nataka nyota Pimbi mimi.
Ya nini? Sina hela. Sasa atafuta nyota isiyokuwa na hela. Na yeye ana hela zake. Kuna watu wako nyuma ya huyo mtu au kuna watu wanamsukuma kufanya hivyo vitu.
Sawa. Nakumbuka siku moja uliniambia umeamka asubuhi umenyolewa nywele kichwani kwenye kile kiduku. Ilikuwaje?
Hiyo miaka hiyo karibu kabla hata sijaenda kwa baba yangu. Wachawi tu waliwanga wakanifyatua nywele wakasherehekea. Sasa baada ya kwenda kwa baba yangu GeorDavie, umewahi kusikia nikikulalamikia kunyolewa nywele?
Sijaona.
Sasa wewe nikikuuliza, wewe unamjua Mr. Pimbi. Kabla ya kwenda kwa GeorDavie, kwa baba yangu GeorDavie, na baada ya kwenda kwa baba yangu GeorDavie, ni Pimbi yupi amekuwa na baraka? Yaani amekuwa na mafanikio? Pimbi yule kabla hajaenda kwa GeorDavie au Pimbi aliye baada ya kwenda kwa GeorDavie?
Jamani, comment hapo.
Wewe unanifahamu vizuri. Wewe unanifahamu vizuri. Nakuuliza wewe. Sasa ili watu wasikie. Pimbi yupi mwenye mafanikio? Kabla ya kwenda kwa GeorDavie au baada ya kwenda kwa GeorDavie? Unamjua Pimbi vizuri. Pimbi yupi amekuwa na mafanikio?
Mimi ngoja niweke
Wewe unaniuliza na kujibu. Wewe unanijua vizuri. Pimbi kabla ya kwenda kwa GeorDavie na Pimbi baada ya kwenda kwa GeorDavie, yupi ana mafanikio? Umemuona riziki inapatikana?
Aya, sasa hivi kuna Pimbi Empire jamani. Ule mjengo mliuona leo post Mr. Pimbi, Pimbi Empire. Mnaona zile ngazi pale nyuma?
Waonyeshe.
Mnaona hizo ngazi?
Waonyeshe. Waonyeshe.
Mnaona hizo ngazi hizo?
Waonyeshe.
Kuna Pimbi Empire hapa jamani. Mwamba alivyoenda kwa GeorDavie kuna changes kwenye maisha yake.
Nashukuru, thibitisha.
Au sio bwana?
Nashukuru sana.
Sawa. Labda umepata nafasi ya kumtafuta Goodluck labda kwenye DM hivi ama?
Sijapata nafasi ya kumtafuta.
Kwanza ngoja.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.